Masagara, Masagara. Game imeishaje Nyayo?
Kwani kulikuwa na game Nyayo?
Si kulikuwa na game leo?
Ile ilikuwa training. Tuliambia Arsenal tunawapiga kila mahali, home, away na far away. Tumepiga UK, tukapiga ndani ya stadium. Tuliwaambia Arsenal anaku job, anaku job hata waleta players ati idiot. Na hizo sticks daga ati anacheza nini? Alifunga bao ya kwanza sasa ukishafunga bao simu win. Simunge win. Script ni kama kawaida. 3-2 kila mahali, ikuwe ni kwenu, ikuwe ni kwetu, ikuwe ni wapi, ni 3-2. Imeingia itaingia. Bwana Manchester ni mbaya mpaka mafans. Mpaka mafans wameua Arsenal fans Nyayo Stadium. Bao zimeingia tatu jameni, 3-2. Hapa juzi tu Kunya akifanya mambo yake tena ilikuwa tu 3-2 UK. Kila mahali ni 3-2. Bwana hao timu hao watu tushaoa. Hao watu tumeoa, tupe tu bibi yetu Arsenal. Tuishi nao. Tuishi nao, hao ni mabibi zetu sahihi.
Wagwena. Wagwena. Wagwena amka bwana, hata kama tumechapa Nyayo. Wagwena amka hata kama utakanyangwa na gari.
Tutapigwaje nayo? Tutapigwaje nayo? Manchester fans wanapiga si kama fans wa Arsenal Nyayo bwana, acha nikufe bwana.
Amka utakanyangwa na gari. Amka utakanyangwa na gari.
Wacha nikanyagwe bwana.
Amka.
Sasa bwana kina Eric Omondi ati YY akina Mulamwah wanapiga aje si mafans wa Arsenal? Bwana sijafurahia. Yaani niko Kwale lakini na hiyo matokeo ya Nyayo ije ni bamba 3-2 3-2. Kwa nini matokeo inakumbusha bwana Kunya, inakumbusha Dogu bwana, acha nikanyagwe mazizi Nairobi.
Wagwena hapana, amka. Amka utakanyangwa na gari bwana.
Dereva anaendesha bwana.
Amka utakanyangwa bwana.
Manchester nipiga 3-2.
Utakanyangwa na gari. Amka. Amka utakanyangwa na gari. Ai.
Nicki Big Fish, yani wewe ulirecord video mingi kuliko zile touch umegusa. In fact, kama uko na video ama picha ya Nicki Big Fish akigusa ball na kupatia 1000.
Ama alikuwa na prank.
One... Ama yeye kucheza ilikuwa prank. Kazi yake ni kupiga tu na mzungu. Arsenali pali ya kula haramu hawezi shinda kitu, hawawezi hata red card walionewa huruma.
Red card wamepewa ikafutwa. Wanasema vile walifanya kwa ligi.
Exactly. Hapa kuna haramu. Pena waliuza.
Waliuza pena.
Lakini msisahau Nicki Big Fish hajaguza ball. Nicki Big Fish amecheza 40 full minutes. Akatolewa kaja hajaguza ball. Nimewaambia ule mtu mwenye akona video ya Nicki Big Fish akiguza ball akuje tao kutoka kwangu. Ai.
Number one, I want to thank all Arsenal fans for showing up unity kwa kuja pale Nyayo Stadium. You guys are the best. Number two, Manchester United tuliwachia pia game mshinde. So now that you have the trophy, hiyo kikombe pelekeni pale JKIA tukiona mkirecord video iende Bruno Fernandes abebe. Iende mpaka Amad Diallo akina sijui ati Sesko ashike kikombe jameni. Because tell me why, what were you doing for the last 14 years? Hii game ya leo imekuwa tu game ya vurugu peke yake. Mpaka akatoa magoons. Imagine tear gas zimekuwa pale Nyayo Stadium. Mimi hata mpaka simu imeenda. Simu yangu imeenda. Nimekuwa pale na celebrate na watu wangu wa Arsenal, tunapiga mapicha, narudi hivi simu imeenda jameni. Kwani hii game ilikuwa ya fun ya kujienjoy? Kwani Manu alikuwa serious aje jameni? Anyway, watu wangu wa Arsenal, tutapanga return leg na tuwapige na tuchukue kikombe kama umeleta maplayer wenye tunajua, si kuleta mamluki hapa. Magoons wamejaa kila mahali, hata mpaka sasa tunaogopa, tuna record video na uoga. Hata wanaweza nibia hii. Mambo gani?
Roho inaumia, roho inauma.
Ni hujuma.
Ni hujuma. Juu sasa mnapigwa aje na hiyo timu? Akina Mulamwah, Waiwai. Mtu yako na mguu sita.
MC Wagwena.
Kwani iko nini?
Arsenal fans washapigwa pale.
Hey, mimi nashangaa bwana, nimeona free kick fulani, kwani Bruno alikuja Kenya?
Ule jamaa anaitwa Maxi.
Kwani si Bruno?
Si Bruno huyo, ni Maxi.
Na mmepoach.
Wewe umeona Bruno akiwa na kupoach nani?
Mumepoach. Hawa si maplayer wa.
Maxi ni fan wa Man United. Eric Omondi amefunga ni fan wa Man United. Tuendelee.
Tusiendelee.
Kwani Kodia ni fan wa timu gani?
Sawa, second leg nitakuwa ndani.
Karl Mbugua ni wa timu gani?
Second leg nitakuwa ndani. Watu hawataji hizo jina zote, hata Mulamwah amekuwa.
Umesema juu wewe uko.
Sijakuwa. Singefungwa kama hiyo.
Una feel sasa una feel aje?
Nimeboeka, siko huko lakini nimeboeka juu number 1. Maadui wa Arsenal wakicombine pamoja opposition. Wanatuanda.
Ilikuwa Man United fans, sio opposition bwana.
Si sasa maadui pia wanatumia hiyo kutushanda.
Oh.
Anyway, mimi bado ni fan. Mimi bado ni champion. Yes.
Champion na umeshindwa.
Mimi ni fan wa Arsenal na bado mimi champion wa England.
Did you expect Man United fans?
Na kama ingeenda ingeenda draw. Hii ya 3 tu sijaamini. Kwa mama watu walikubali.
Imagine Masagara hajakuwa.
Kwani angefunga? Masagara angefunga?
Wewe unajua?
Angefunga? Lakini mmetuaibisha watu wa Arsenal jamani. Arsenal fans wenye walikuwa huko, mimi kama Magwena. Roho inaumia, roho inauma.
Ni hujuma.
Ni hujuma. Juu sasa mnapigwa aje na hiyo timu? Akina Mulamwah, Waiwai. Mtu yako na mguu sijui tatu ama mguu.
Imagine Eric Omondi anafunga bao.
Anawanyamazisha.
Ah, ni mbaya but najua kuna second leg.
Wapi?
Nasikia.
Wapi?
Nimeambiwa. Second leg itakuwa Arsenal fans lazima to win. We must pay back.
Kama Man United nawapiga. Players wanawapiga. Mavazi wanawapiga. Sasa nyinyi mnataka kuwapiga wapi?
Tunapiga mahali tunaweza wapata. But we will win. Najua the next time we are meeting we will win. Yes.
Fans wamecheza pale Nyayo Stadium fully packed. Na hii ilikuwa tu game ya fans. There kumekuwa na lot of complaints that oh, local football watu wakuji, watu wanapenda, utasemaje?
Mimi ndaambia watu kitu. Tupende the moment. Tusikuwe na hizi vitu local, international. Juu kama mimi kama Wagwena nafanya vitu mingi sana local. Sipendi kusema. Vitu mingi sana.
Kelele hata upigi.
Kelele pia sipigangi but vitu yenye Wagwena nafanya kwa local football, grassroots football ya Kenya inajiongelelea. So tuache hizi mambwembwe mingi. Kama mtu ameitwa local anafanya na jezi ya Arsenal ama jezi ya Manchester, wewe sikia message. Acha kuongelea jezi ama acha kuongelea kitu anafanya.
Tuangalie vizuri.
So,
Tuseme venye ile crowd imekuwa pale Nyayo Stadium. What do you think should be done so that hiyo crowd, tuseme kama kuna game ya Gor Mahia na FC Leopards, kuna game ya Kariobangi Sharks na Migori Youth, the same same crowd i pull up i watch your game ya that local football.
Mimi naweza tu sema ukiona hiyo ilijana ma influencers. Influencers kina Eric Omondi.
Bring influencers into the game.
Bring influencers into game. Kama uko na do, kama wewe ni timu uko na do, influencer nao wanataka do. Wewe ambie influencer mimi nakupatia hii do, hype game ikue. Hivi ndio watu wanafanya. Juu sasa unaona sisi hawezi alafu kitu kingine tena tuache ku fix matches. Hadi goalkeeper anachaba ingie.
Nani?
Inatubo. Naonanga watu wanachanga mabao Pale KPL.
Oh, pale KPL, eh?
Tuache na boingi mafans wengine wenye wanajua vitu legit. So mimi kama fan wa Arsenal leo nimeumwa sana. Nimeumwa. Siwezi ongelea mingi lakini local football tunarudi kwa wingi na nimefurahia sana. Juu nimeona mafano wa Arsenal na Man U wamejaza Nyayo. Yes.
Next match ungetamani fans wa timu gani versus wa fans wa timu gani?
Next match London versus Manchester.
London.
London versus Manchester.
Sema mtu wa Fulham na wewe mko pamoja.
Mimi nikikuwa na CEO wa Chelsea pale left back. Haizi shindwa huyo, haizi pitwa imagine. Na mimi kwa goalkeeper. London versus Manchester. Hii beef iishe sasa.
Hii mnaweza shikama.
Man U combine na Man City na Leeds na Liverpool huko zote.
Kama Man United.
Sisi tu combine Fulham, Crystal Palace, Chelsea, Arsenal. Tupatane Nyayo. London na Manchester. Fans, yes.
Toulouse.
Toulouse.
Piga watu kama wezi.
Last man, last man, last man, last man. Ni mbaya.
Ah, weka
Ni mbaya. Weka mawe.
Manchester United and corruption are one and the same thing, ni kitu kimoja, na hao watu wamekuja ku hate watch wote. Corruption, wanapenda corruption. Hapa tume witness corruption na hatujawahi iona. Hii inafaa tutengeneze kamati kuu itengwe ya kuangalia the corruption that has happened in this field. Kuna corruption imefanyika hapa. Eric ameenda kaleta mandugu zake, relatives wake ndio referee na ndio linesman na ndio wanafanya kila kitu. Bao ya kwanza ile hata referee hajapiga firimbi wamepiga. Ya tatu the same thing, lakini haina shida. Watu wa Arsenal, wale watu wa hate watching, tupatane pale Konka, tusemezane, tujue shida iko wapi. Hii mambo ya corruption. Alafu tena Eric ameenda kaleta maplayer wa KPL. Pale tumeona maplayer wa KPL, serious players. Mimi mwenyewe sijaicheza mpira for like over 10 years right now. Tumekuja hapa tunajibamba kama content creators. Eric ameenda katafuta serious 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 players KPL. Na hii tunaambia watu wa KPL, tumemaka hawa watu and we will be soon opening charges for them. Tumewaona hawa watu wa KPL, hiyo kitu mmefanya, tumewaona. Watu wa Arsenal mtulia, haina shida. Hiyo ilikuwa kikombe ya upuzi. Sasa kuna kikombe kingine inakuja na tutawaambia hiyo kikombe gani hiyo? Ah, tupatane Konka, tupatane Konka. We must get to the bottom of this. Sisi kama watu wa Arsenal tumeona hiyo kitu imefanyika pale bana. The whole world was watching. FIFA wameangalia, watu wanasema hapana, hiyo kitu imeendelea hapo sio mzuri. Referees. Na hii gari tumekuwa tukifuata kutoka asubuhi. Hii ndio gari ilikuja na Eric na wale ma officials wote, referee na kila mtu walikuja na hii. Eric anawalipia hapa saizi. Saizi tumewafuata, tumeitrack. Tumefika hapa town. Eric anawalipa hapa saizi. Eric. Wewe Eric. Eric. Eric ako hapa ndani, wako hapa ndani na wale marefari wote.
The officials wote wako hapa, walikuja na hii gari na kikombe. Sasa we must get to the Eric wewe. Eric. Eric. Wewe, Eric tumekupata bana. Eric, Eriko. Wewe Eriko. Wewe Eriko wewe. Wewe Eriko wewe. Referees wote wako hapa. Referees na linesmen wote wako hapa na ile kikombe pia walikuwa nayo. Wewe Eriko. Yeye ni mchezo gani wewe mnafanya wewe? Eriko. Is this what happening kwa football? Uniambie. Hii ndio football tunataka kucheza kweli? Eric ameharibu football. Na kuna wachezaji wa KPL pia walikuwa pale ndani. Nao wanawalipa. Sasa hizi pale hapa hapo wanawalipa. Lazima tuwafuate tena.
Wewe Terence wewe. Halo.
Halo.
Ina.
Full time! Full time! 3-2! Manchester United! Ni mbaya! Tuliambia Arsenal wasikuje, wakadhani ni mchezo. Sasa ona! 3-1! Man U oye! Ni mbaya! Trophy ni yetu, kikombe ni yetu bana. Hii ni Manchester United we!
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum